Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Katika mfululizo wa vipindi tutakuwa tukielezea namna ya kuswali kwa mgonjwa kwa sababu ya umuhimu wa sala. Sala ndio ibada ambayo peke yake lazima itekelezwe kila siku na inatekelezwa mara kadhaa au mara tano kwa siku. Ibada nyingine mathalan saum ya Ramadhani, Muislamu anafunga mara moja kwa mwaka katika mwezi wa Ramadhani. Zakat anatoa mara moja kwa mwaka. Haj anakwenda mara moja kwa mwaka, lakini sala inatekelezwa kila siku mara tano. Sala ni ibada ambayo kila Muislamu anatakaniwa aitekeleze. Kuna ibada nyinginezo ambazo kuna watu ambao haiwapasi. Mathalan ibada ya haji, mtu kama hana uwezo haimpasi kutekeleza ibada ya haji. Ibada ya kutoa zaka pia ni mwenye uwezo. Yule mtu ambaye hana uwezo haimpasi kutoa zakat. Hivyo hivyo mwenye kufunga kama hawezi kufunga atalipa baadaye baada ya Ramadhani, au hawezi kabisa atalisha maskini na kadhalika. Lakini ibada ya sala kila mmoja anatakaniwa asali, mdogo mkubwa, mzee, mgonjwa aliye na siha, mwanamume mwanamke na kadhalika, bora tu masharti yote anatekeleza, inampasa yeye kuswali. Hata ikiwa ni mgonjwa, madamu akili zake ziko tamam, ataswali vile ambavyo inawezekana, kama ilivyopokewa katika hadithi ya Imran ibn Husayn radhiallahu anhu. Imran ibn Husayn radhiallahu anhu alikuwa na ugonjwa wa bawasir. Kwa Kiswahili pia inaitwa bawasir, kwa Kizungu inaitwa hemorrhage. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza kwa yeye ana ugonjwa wa bawasir. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam atasali vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha salli qa'iman, swali kwa kukaa. Fa in lam tastati, ikiwa huwezi kuswali kwa kukaa, salli qa'iman, swali kwa kusimama. Fa in lam tastati, ikiwa huwezi kusimama, fa qa'idan, sali kwa kukaa. Fa in lam tastati, ikiwa huwezi kuswali kwa kukaa, fa ala jamb au naima, riwaya nyingine, basi swali kwa ubavu. Kwa hivyo kuswali lazima utekeleze ibada ya sala. Namna ya kuswali ni vile ambavyo unaweza. Ukiwa unaweza kuswali kwa kusimama, basi ya kupasa kuswali kwa kusimama. Ikiwa huwezi kwa kusimama, utaswali kwa kukaa. Inakupasa kuswali kwa kukaa. Ikiwa huwezi hata kwa kukaa, utaswali kwa ubavu. Na silsila ya vipindi hivi inshallah tutaeleza moja baada ya chengine, na hiki kikiwa cha kwanza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.